Ni matumani yangu umzima mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Aprili 12 mwaka 2017. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi na pia The Citizen. Studio ninaanza na mhariri mkuu wa gazeti la Mwananchi Hosea Angetile. Karibu sana studio.
Nashukuru sana.
Tafadhali unaweza ukatuambia gazeti leo limesheheni vitu gani? Kuna habari gani ambazo msomaji wetu akienda mezani akapata nakala atazipata?
Na unajua jana kulikuwa na mjadala bungeni kuhusu utekaji, hali ilikuwa ni mbaya pale mpaka spika ikabidi awatulize kidogo wabunge. Kwa hiyo ile sakata lote na maoni ya watu kuhusu utekaji ndio tunampa msomaji wetu leo aweze kujua nini kimo. Lakini pia tuna kesi ile ya bilionea Msuya. Familia sasa inalalamika ni kwa nini kesi yao haiendi haraka, iko kwenye mahakama ambayo ni sio sahihi. Kwa hiyo tumeangalia story kwa kirefu. Na pia kama unavyojua jana World Bank imezindua ripoti ambayo inaeleza hali ya kiuchumi. Kuna mafanikio makubwa katika maendeleo ya kiuchumi Tanzania, lakini kuna mapendekezo pale ambayo World Bank inashauri, lakini pia tuna uchambuzi wa hiyo report ambao pia umefanywa na mkurugenzi wa World Bank wa Tanzania, Somalia na ukanda huu.
Kwenye kurasa za michezo mtazamaji atakutana na kitu gani hasa ambacho kitaweza kumfanya leo aburudike? Ni nini hasa anga la michezo mmetuletea kwenye gazeti la Mwananchi?
Kama unavyojua, maandalizi ya Yanga kwa ajili ya mechi ya marudiano ya kutafuta nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho yanaendelea, na jana Yanga imeondoka kuelekea Algeria kwenda kupambana na MC Alger. Kwa hiyo waandishi wetu wanachambua sasa, wanaangalia mechi za Yanga kutoka mwaka 1980 hadi sasa, mechi za Yanga na Waarabu zikoje. Kwa hiyo msomaji, ukinunua gazeti lako la Mwananchi utaweza kujua, utaweza kupata picha ya mechi ya marudiano itakuwaje kati ya Yanga na MC Alger.
Asante sana Angetile, nikutakie kila la heri kwenye maandalizi ya gazeti la kesho. Nipo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen, Siliakos Buguzi. Karibu sana studio.
Asante.
Gazeti la The Citizen leo msomaji atakutana na kitu gani hasa?
Okay, sawa. Leo kuna habari kubwa kutoka bungeni. Wabunge wanaishinikiza serikali ichukue hatua dhidi ya matukio ya utekaji yaliyokuwa yakiendelea, lakini kwa mara ya kwanza tunaona haya masuala yanahusisha idara ya usalama wa taifa. Kuna habari ambayo itakuwa inazungumzia hali ya kiuchumi. Benki ya Dunia wametoa tathmini ya hali ya uchumi wa Tanzania wakiangalia mfumo wa kifedha na kibenki na wanaangalia upatikanaji wa pesa kwa wananchi katika ukopaji na masuala kadhaa. Kwa hiyo kutakuwepo na habari ya kiuchumi kwenye gazeti la The Citizen. Lakini msomaji pia kuna kitu kizuri sana katika zile magazines za The Citizen ndani kule. Kuna makala nzuri imeandikwa kuhusiana na mbinu ambazo anazotumia Rais Magufuli katika kuwaweka sawa wale wafanyabiashara wakubwa. Kuna makala nzuri imeandikwa na mwandishi wa siku nyingi akielezea ni namna gani Magufuli anatumia hizo mbinu katika efforts zake za kuwaweka sawa wafanyabiashara. Kwa hiyo nafikiri wasomaji watafurahia sana. Kwa hiyo wai wakanunue gazeti.
Kwa kawaida gazeti la The Citizen kurasa za nyuma kuna habari za michezo.
Ndio.
Ni kitu gani hasa kimejiri kwenye kurasa hizo?
So dakta. Ni kwamba leo Yanga leo wanasafiri kwenda Algeria. Na huko wataenda kupambana vikali na Waarabu. Watakuwa na mechi Jumamosi. Kwa hiyo kuna analysis imeandikwa vizuri sana pale katika gazeti letu. Kwa msomaji akipata gazeti najua atafurahia sana. Kwa hiyo kanunue gazeti.
Asante sana mtazamaji wa MCL Magazetini. Ulikuwa nami Tumaini Msoya tangu mwanzo hadi mwisho. Tafadhali nunua nakala ya Mwananchi na The Citizen. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa habari zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.